Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa nafasi. Na kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu ametupa afya njema na tuko hapa leo. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kusaidia wizara hii ya mawasiliano. Tumeona pesa zimeongezeka na ubunifu umeongezeka kwa kweli. Tatu, Mheshimiwa Waziri rafiki yangu Nape Nnauye, na hapa niseme niko conflicted kidogo. Unajua Jumatatu hii ya wiki hii Mheshimiwa Nape alikuwa Kiteto. Na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Na leo nisipokusifia hata wananchi wa Kiteto watashangaa sana. Mheshimiwa Waziri, na sisi tulishakubaliana, mimi mwanafunzi wako wa siasa, alafu wewe mwanafunzi wangu wa sheria. Si ndio bwana? Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze na Naibu Waziri Engineer Mary. Mheshimiwa Rais alikupongeza sana kipindi kile huko kwenye maji kwamba unakwenda sana na umeletwa huko kwenye minara, kuna kupanda milima sana, na hiyo kazi utaweza vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu na timu nzima na mkurugenzi wa UCSAF ambaye kila wakati kwa kweli mimi bila kuzungumza habari za UCSAF naona kama sijachangia hivi. Lakini baada ya kusoma ripoti ya kamati nimefarijika sana. Taasisi za wizara yako Mheshimiwa Waziri zimepongezwa kwa kukusanya pesa nyingi sana. TCRA na UCSAF asilimia sijui 111 na asilimia 99.2. Tukupongeze sana. Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumza wabunge wengi hapa kwamba sasa duniani tunaenda kwa digital economy, cashless economy, na tungetarajia kwa kweli wizara hii iongeze GDP yetu. Lakini nadhani na mimi nakubaliana, lakini ni lazima tuwekeze sana kwenye wizara hii. Nchi zinazofanya vizuri kwenye eneo hili ni kwamba zimeweka pesa nyingi sana. Tuweke hela nyingi sana. Tukiwekeza kwenye ICT, serikali itakusanya kodi shuleni huko, na sasa tumeenda kwenye mitaala na wanafunzi wanaotumia vishikwambi sasa bila kupata mtandao imara, hata huko hatutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nilidhani wizara hii ndio ingepewa hela nyingi sana zaidi. Lazima tuinvest ili tuwadai tunachokitaka. Lakini ni kweli huko duniani siku hizi kuna maeneo ukiwa na cash hupati huduma hata za taxi. Sasa lazima ili tuende huko ni lazima hao tuwawezeshe ili waweze kututengenezea mifumo ya namna ya kutupeleka huko. Kwa hiyo sio bilioni 100 na ngapi wanayoomba hapa. It must be a few trillion. Kwa kweli lazima tuwekeze hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba mkubwa ule tuliosaini aliyokuja Mheshimiwa Rais, minara karibu 758, ulikuwa ni mradi mzuri sana na imegusa kila mahali nchi hii. Mheshimiwa Waziri, minara ya Manyara 33, 12 iko Kiteto. Na mpaka sasa kati ya ile 12, 6 zimeshaanza kufanya kazi. Sasa mimi nitaachaje kweli kuusifia kweli? Honestly. Na Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Kinua tulikuwa Jumatatu, kwa kweli wamefarijika sana sana. Na nipongeze kampuni ya Airtel kwa kweli, hata nilipokuwa Dar es Salaam one time kuambia hebu nionyesheni plan of work ya mitandao mnayojenga nyinyi minara ikoje, na walinionyesha ushirikiano mzuri sana, na wengine waige. Mheshimiwa Spika, tunachoomba tu Mheshimiwa Waziri, na nilishazungumza hapa, Kiteto tangu uhuru tulikuwa tupate Radio Tanzania, lakini nashukuru sana kwamba kwenye bajeti yako kati ya wilaya ambazo mmeweka ni Kiteto. Wananchi wa Kiteto watafarijika sana kupata Radio Tanzania, waanze kufuatilia mambo ya taifa lao kwa ukaribu zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, tumezungumza habari ya vyombo vya habari hapa, na ni kweli kuna uhuru wa vyombo vya habari, lakini kama vyombo vya habari vinadai uhuru sasa uhamie kwenye kulipa haya madeni na bilioni 18 nadhani ni kidogo sana. Mheshimiwa Nape, wewe huwezi kushindwa bilioni 18. Mlipe ili sasa uhuru mliowapa wakafanye kazi. Bila kulipa haya madeni sasa uhuru mnawapa alafu hawana pesa, nadhani hebu mwasaidie. Na mimi najua wewe unafanya kazi nzuri sana. Na umetuambia hapa Mheshimiwa Waziri kwamba nchi imetoka Kwenye nchi zenye uhuru wa vyombo vya habari kutoka 100 nadhani 40 na kitu mpaka 94. Kwa nchi kama Tanzania yenye sifa nyingi sana bado, hebu peleka tena iende mpaka jito chache sana. Tunataka, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi nilikuwa nasoma hapa ukurasa 175, wanasema habari ni moja kati ya haki za msingi za binadamu, kwa kuwa kila mwananchi anayo haki ya kutoa na kupokea habari. Na kwa sababu ilani imeweka vizuri, nadhani tuendelee, tuwapite wengine, nchi yetu iendelee kutamalaki huko duniani. Mheshimiwa Waziri, jambo jingine wameongea wabunge hapa na mimi nakubaliana kwamba nchi yetu lazima tujenge kwa kodi, na ili tuweze kuwa na makusanyo mazuri ya kodi ni lazima tuondoe cash money, tuondoe mikono ya watu kwenye kukusanya pesa. Lakini hilo halitowezekana kama tusipofanya a proper registration, tukamtambua kila mtu yuko hapi na akalipa a fair tax. Kitu ambaye hairuhusiwi kwenye kodi ni kuleta kodi ambayo ni unjustified, ama kwa sababu ya ubovu wa mifumo yetu unakuta ni kundi dogo tu fulani ambayo limefanikiwa kuregister ndio wanabeba mzigo nchi hii. Kama wafanyakazi. Wafanyakazi ndio the most faithful, wanalipa kodi kwa sababu inakatwa huko juu na kwa sababu mifumo ipo. Sasa haiwezekani nchi ibebwe na watu wachache. Nadhani hata asilimia zao zingepungua kama tax base ingeongezeka. Na namna ya kuongeza tax base ni kuregister. Kila mtu awe registered, tulipe a fair share. Kwa hiyo ICT ni muhimu sana, lakini ni lazima tuweke pesa. Hatuwezi kutaka hawa ama kutaka pesa tupate wakati hatuko kwenye mfumo sahihi. Na kwa sababu tulianza na mradi ule wa kuboresha makazi, tuwe na kitambulisho, tukienda huko nadhani mambo yatakuwa sawia zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tulizungumza siku moja nikasema huu wizi unaotokea wa mitandao, kwa sababu unajua tunavyoenda kwenye ICT tunakutana pia na complication. Huko duniani pia watu wanakuwa smart, wizi unahamia huko kwenye ICT. Kwa hivyo ni lazima tuwe na hapa nataka kuzungumza na makampuni ya simu hapa. Makampuni ya simu lazima ziwe cooperative kwa wateja wao. Pale tunapotoa habari za kwamba hii namba inanitapeli ama nimekosea pesa imekwenda hapa, lazima watoe taarifa to the last, ili yule mtu ajue kwamba ana obligation fulani kwa mteja wake. Tukifanya hivyo nadhani itaongeza ukaribu zaidi kwa watu wote. Mheshimiwa Waziri, nadhani kwa nchi zingine pia hii ICT ikiwa nzuri na tukiwa imara kwenye eneo hili, hata nchi zingine unajua sasa hivi kutembea na kwenda kununua simu ya milioni 3, 5, ule mfumo unaotumika kwenye nchi zingine mtu analipa on a monthly basis, kwamba unaweza leo ukaenda unachukua simu na inakatwa kwa mwezi. Na hii yote inakuja kama tutaweka ICT ikae vizuri sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, na unga mkono hoja, tuwapitishie bajeti hapa sana na Mwenyezi Mungu awabariki.